Januari hii, baada ya hii mazungumzo, tutatoa mwelekeo. Never again, never again shall we find ourselves in the hole we are in. Gũtirĩ hĩndĩ tũgekora irima rĩrĩa tũrĩ. Nĩ tũkwaranĩria, nĩ tũkuma irima, na irima rĩu tũtigacoka rĩngĩ. Yũraga ĩkaga atĩa? Twahenirio nĩ mwanake mũthaka tũthiĩ ũhiki, agĩtwĩra tũhaice ngari yake nĩ agũtũkua, tũtakinyĩte akiuma tumĩre rũĩ. Gũtirĩ hĩndĩ rĩngĩ tũgacokia kara harĩa gekire atĩa? Kaiyũ nĩ mũgacokia? Eh? Na inyuĩ mũrakunyanĩire rũrĩrĩ, mwĩkĩrwo rũri ta kagogo. Wĩra wanyu akunyanĩri acio mwamona wĩra wanyu nĩ kũmaugĩrĩria nĩgetha makamenyeka nginya nĩ ciana, tondũ mũkunyanĩri wa rũrĩrĩ nĩ mũru nginya gũkĩra mũrogi. Na andũ acio marakunyanĩire rũrĩrĩ mamũrĩkwo na njĩra nene mũno, tondũ hau nĩho maũndũ maitũ marahĩtana, atĩ tũrathiĩ tũgekĩrĩrwo magoti andũ aitũ nĩo marahĩtũkia, mũmerĩte matikahĩtũkie. Maũndũ maitũ mothe nĩ marũgamire.
Salale, mambo yamezidi kuchemka zaidi na zaidi. Ni baada ya Rigathi Gachagua kusema January atapeana mwelekeo. Kabla tuendelee, usisahau kusubscribe, like, utakuwa umenisaidia zaidi. Basi Rigathi Gachagua ameweza kuongea upande wa Murang'a hivi leo kanisani na kuweza kusema mwaka wa January mwaka ujao basi huenda atapeana mwelekeo wa kuweza kupigania kiti ambacho ni cha rais. Ukikumbuka huyu Rigathi Gachagua ni mtu ambaye aliweza kubanduliwa kutoka mdogo wa rais. Ameweza kumkashifu Rais Ruto na kuweza kusema mambo ambayo anazidi kuyafanyia Wakenya. Wakenya wamechoka zaidi na ndiposa anaona akitimilizwa mbio mbio. Pia ameweza kumkashifu Kithure Kindiki akiweza kusema Kithure Kindiki ni mtu ambaye hata tangu aingie pale ofisini hajaweza kufanya jambo lolote ila kuongea na kuongea kama Rais Ruto, maneno maneno ambayo hawafanyii wananchi wadogo kazi. Ni jambo limejionyesha wazi kana kwamba Rigathi Gachagua ana usemi mkubwa zaidi upande wa Mount Kenya, hata nchini Kenya ambapo wengi wanaonekana kumuunga mkono. Na Rais Ruto ameweza kujua Rigathi Gachagua ni tishio, na baadaye hivi juzi Rigathi Gachagua ameweza kusema maisha yake yamo hatarini ili baada ya gari ambayo ilikuwa inamfuata akiingia kwake, akienda ofisini, akienda kila mahali, gari ambayo ilikuwa inamfuata. Rigathi Gachagua ameweza kuonyesha umaarufu wake ambapo ukikumbuka Embu aliweza kukaribishwa zaidi kama rais. Ukikumbuka Rais Ruto ambaye hakuna mtu aliweza kumkaribisha, aliingia tu kama mtu wa kawaida, na hapo ilionyesha wazi Rigathi Gachagua huenda ana jina zaidi na zaidi upande wa Mount Kenya ambapo amezoea kukuita mlima. Ameongea mambo mengi zaidi kwenye lile kanisa na kuweza kumkashifu Uhuru, kumkashifu samani ni radhi, kumkashifu Rais Ruto kwa mambo ambayo anazidi kunyanyasa Wakenya, akitaja kina mama pia wanaumia, vijana pia wanaumia, hana kazi na zile mambo ambazo aliwaahidi Wakenya basi hajaweza kutimiza hata moja. Ameweza kumwambia basi ni vyema aliweza kumtoa mapema ambapo Rigathi Gachagua ameweza kumjua vizuri. Baadaye alidhani ni rafiki ambaye ni wa chanda na pete, ila ni vyema aliweza kumtoa na tena hawezi rudia makosa kama hiyo. Basi ameambia wananchi waweze kutulia na wawe na uvumilivu zaidi na zaidi, wangoje mwelekeo wake ambao huenda ataupeana January mwaka ujao, ambapo ameweza kuambia pia wale wabunge ambao ni wasaliti, pia ameweza kuwanyoshea kidole na kuweza kuambia wananchi wakiona wale wabunge wasaliti ambao wananyanyasa wananchi waweze kuwapigia mayowe zaidi. Ukikumbuka hivi juzi jana Moses Kuria aliweza kupigiwa mayowe zaidi. Kuna mbunge ambaye alikuwa ametumwa speech ya Kithure Kindiki ambaye pia aliweza kupigiwa. Haya ndio maneno ambayo Rigathi Gachagua aliweza kuyasema.
January hii, baada ya hii mazungumzo, tutatoa mwelekeo. Never again, Never again shall we find ourselves in the hole we are in. Gũtirĩ hĩndĩ tũgekora irima rĩrĩa tũrĩ. Nĩ tũkwaranĩria, nĩ tũkuma irima, na irima rĩu tũtigacoka rĩngĩ. Yuraga ĩkaga atĩa? Twaherithio nĩ mwanake mũthaka tũthiĩ ũhiki, agĩtwĩra tũhaice ngari yake nĩ agũtũkua, tũtakinyĩte akiuma tumĩre rũĩ. Gũtirĩ hĩndĩ rĩngĩ tũgacokia kara harĩa gekire atĩa? Kaiyũ nĩ mũgacokia? Eh? Na inyuĩ mũrakunyanĩire rũrĩrĩ, mwĩkĩrwo rũri ta kagogo. Wĩra wanyu akunyanĩri acio mwamona wĩra wanyu nĩ kũmaugĩrĩria nĩgetha makamenyeka nginya nĩ ciana, tondũ mũkunyanĩri wa rũrĩrĩ nĩ mũru nginya gũkĩra mũrogi. Na andũ acio marakunyanĩire rũrĩrĩ mamũrĩkwo na njĩra nene mũno, tondũ hau nĩho maũndũ maitũ marahĩtana, atĩ tũrathiĩ tũgekĩrĩrwo magoti, andũ aitũ nĩo marahĩtũkia, mũmerĩte matikahĩtũkie. Maũndũ maitũ mothe nĩ marũgamire. Rais wetu William Ruto, rafiki yangu, alifanya mzuri sana kuleta hii vita na mimi na watu ya mlima, kwa sababu tumemjua. Hapo beleni hatukuwa tunamjua vizuri, sasa tumemjua, sasa tumemuelewa. Sasa rais, tumekujua, tumekuelewa. Sasa tutazungumza na wewe vile uko sasa, tukiwa tumekusoma, tumekuelewa, wewe ni mtu aina gani. Sasa mazungumzo yetu itakuwa ni ya maana, kwa sababu tuliongea na wewe bila kukuelewa vizuri. Ulikuwa na Biblia nini nini, tukakuchukua vile. Sasa tumejua wewe ni nani. Sasa tukija kwa mazungumzo itakuwa ni mazungumzo ya heshima, kwa sababu tumekuelewa wewe ni nani. Na ni mzuri umetoa hii vita mapema, kwa sababu kama ungetoa baada ya second term ungetusumbua, si ndio? Umejitokeza mapema.
Basi usisahau kusubscribe, like, comment kwa mingi